Huu mkoba ambaye unayemtaka amke akae pale tumalizane. Au unasemaje mzee Maseko? Ndiyo, ni kweli, lazima apewe mtu anayehusika nao. Sasa wakubwa ndiyo nyinyi, kama nyinyi ndio wakubwa ni kupanga tu nani unampa apewe huu mkoba ili aanze shughulika nao. Rashidi, kaa pale. Kaa. Hapana. Huyu mwamba anaitwa Rashidi, hataki kurithi mikoba ya uchawi kutoka kwa baba yake, ila kwa kuwa wanamlazimisha akae kwenye hicho kiti, ikabidi tu akae. Mama akachukua mikoba ya uchawi ambayo ilikuwa ya mme wake na sasa anataka kumkabidhi mwanaye. Rashidi, kamata mkoba. Mimi sitaki. Ndo mila na desturi zetu hizi, tutafanyaje sasa? Shangazi, babu, bamdogo, nilipokuwa mtoto baba hakuwahi kunifundisha chochote kuhusiana na hivi vitu. Leo nitawezaje kuvishika? Rashidi, nisikilize, ulipokuwa unaumwa nilihangaika hospitali nyingi kutafuta tiba ya ugonjwa wako, lakini sikupata. Ila nilipokuja kwa mzee Magube kupitia hii mikoba alikutibu ugonjwa uliokuwa unakusumbua. Afla, unawezaje kukataa kurithi mkoba huu? Usipochukua huu mkoba, hili tunguli litatumaliza. Mimi sitaki uchawi. Shangazi, nisikilize, mimi na Rashidi ni mtu na kaka yake. Kama anakataa kuuchukua mkoba, naombeni mimi niuchukue, mi unanifaa sana. Huyu kijana ni mdogo wake na Rashidi, ana kiu sana ya kurithi huu mkoba wa uchawi, lakini sema ndo hivyo, mizimu haimtaki yeye. Baba badala ya kuacha ng'ombe au mbuzi ni karithi, eti anaacha uchawi ni urithi. Silithi uchawi, lazima uchukue, wewe unastahili uchukue, sitaki. Jamaa huyo akaondoka. Siku iliyofuata kikundi chote kikaenda kwenye mizimu kutoa taarifa Rashidi kukataa mkoba wa uchawi. Mizimu, tunaomba mtupokee hivyo hivyo, maana aliyetakiwa kurithi uchawi ni Rashidi, lakini katukataa. Tuoneeni huruma mizimu, naomba msinimalizie wanangu. Mama akaendelea kulialia pale akiwaomba mizimu wamchague mtu mwingine wa kurithi huo uchawi, maana Rashidi kakataa. Mara mishumaa ya ibada yao ikazima. Hofu ikazidi kuwaandama, maana mizimu imekataa maombi yao. Kumbe walikuwa wanaiomba mizimu imkubali hata mdogo wake na Rashidi, lakini mizimu imemkataa pia. Mamdogo huyo Rashidi kasha kataa, kwa nini mnamlazimisha? Akatafutwa aletwe hapa, asituhangaishe. Kumbuka hiyo sehemu waliokaa kwa sasa haina maji. Rashidi akaletwa. Kufika pale, eneo lote la mizimu kwa sasa limejaa maji. Rashidi akaona hii sasa imeshakuwa hatari, ngoja nikubali tu. Akapiga magoti kwa ajili ya kukabidhiwa uchawi sasa. Wakati wanaendelea na tambiko, mara Rashidi akazimia. Alivyozinduka hakuuliza mara mbili, akala chocho huyo msichana mrembo. Usinishike Debora, mbona unapenda kuniwekea mipaka kila wakati? Nipe japo nafasi, natarajia kuwa mumeo, kwao naomba nikushike hata kidogo. Na mimi naomba nafasi tuchunguzane tabia zetu ndani ya mwezi mmoja. Wewe unichunguze na mimi nikuchunguze. Unaionaje hiyo? Mwezi mmoja? Ndiyo. Debora, kwa nini unanifanya kama mtoto mdogo mimi? Nakupenda na usipende kunihukumu kama wanaume wengine, sawa? Mara mama mchungaji katokea. Samahani, naomba utuache kidogo na mazungumzo na dada hapa. Sawa. Sijakuona ibadani. Ni kweli, lakini nilikuwa bize kidogo. Sawa, ila jitahidi sana kuja ibadani. Hawa mabinti ni marafiki, na huyo aliyekuwa anamwagiwa swaga na mshikaji anaitwa Debora, na huyo mama mchungaji anaitwa Eliza. Sasa siku moja Rashidi akaamua kwenda kumwaga swaga kwa mama mchungaji bana, kwamba anampenda na anataka kufunga naye ndoa. Nimeona katika familia yako kuna maagano yanakufuatilia. Kweli si kweli? Unamaanisha nini kusema maagano? Maagano ni nguvu za giza. Naoneshwa nguvu hizo zinakufuatilia wewe. Ni kweli, lakini ni baba yangu ndo alikuwa mshirikina, ila sio mimi, na siutaki ushirikina. Sawa, ila kama unataka kunioa lazima uongozane na mimi katika matendo mema, kisha baada ya hapo ndo tutafunga ndoa. Basi sawa, hakuna shida, mimi nipo tayari. Imefika usiku, mwamba kavaa begi lake, kachukua tochi, kaanza kutembea usiku. He, hii si bahari, nimefikaje hapa? Ngoja nitafute njia nirudi nyumbani. Kwa hiyo mwamba katoka nyumbani mpaka kufika baharini bila kujitambua. Da, kuanzia usiku nyumbani ndo anakuja kupaona asubuhi. Kweli uchawi upo jamani. Nini kilifuata baada ya hapo? Tukutane katika episodi ijayo. Lakini ili uweze kupata episodi ya pili kwa urahisi, naomba usubscribe chaneli hii, na hapo utakuwa wa kwanza kupata episodi ya pili ya movie hii kali na movie zingine nyingi nitakazokuletea. Naitwa Shebi Clever na hii ni Clever TV.